Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Big game, and I like this game. Why? Because also Azam FC is big club in Tanzania. They have big player. And so we respect every team, and we have good respect also for the big teams in Tanzania like Yanga. And I have a big relationship with the coach because I know him very, very good. He know me. And also now we are ready to be also to have good ranking, because now we are not far between Yanga. So we have to play good firstly, because if you want to win, we have to be focused. I make plan for the players, and the players, that's what I talked before, they are smart and they understand easily. I think we have a capacity, we are able to win, because we know also what is the strength of Yanga, and also we prepare our team to be focused for one thing. It's more important for us, and we work very, very hard, the finishing. If we have a good finishing, inshallah, and also we have the balance between animation, offensive and defensive, because we know that Yanga has a good, very, very good players in attacking. So we can win. But we must be focused all in the game, in 19 minutes for the game.
We are okay. We traveling, like always I say, we prepare our best, we recovering, and we don't have too much time to prepare this game. But we are ready. Always we make a very good game against Azam. Tomorrow I think will be the same. Tomorrow is good for me because the coach of Azam is a good friend of me. We working even together more than 25 years. We know him, and will be nice to be in front of him. And I think he tried to do his very best as well. In life, you never will be sure for anything, you know. Anything can happen in football like that. It's true, we miss some player, but it's normally we play a lot of game. I think Azam played last Friday, no? It's give 7-8 days to prepare the game. We play 2 games before them.
Haya, walimu wa pande zote mbili, Jojabu wamesikika vizuri pamoja na Anwar Binda na yule ambaye anatusikiliza. Kila mmoja preparation ikiwa imeenda sawa sawa. Hapa kinachosubiriwa kikubwa ni kibarua cha kesho. Azam ambaye tayari ameshacheza michezo 9 na alama zake 18 pale nafasi ya 4, huku Young Africans michezo 8 na alama zake 24 akikaa pale kileleni. Amesikia baridi saa hizi anaongeza makoti tu.
Ya, ni mechi ngumu, lakini moja ya mechi ambazo Yanga amekuwa anajua sana kuzicheza dhidi ya Azam. Azam amekuwa threat sana kwa Yanga, lakini mwisho wa siku performance ya uwanjani na matokeo vinakuwa tofauti. Kuna muda unaona Azam anaweza kauchukua mchezo vizuri, lakini wanakuja wanateleza wenyewe, wanautupa mchezo, wanakuja na take over Yanga, wanaondoka. Tumeona hivyo katika michezo kadhaa, lakini hata ukiangalia mchezo wa mwisho ambao watu walitarajia upinzani zaidi kutoka kwa Azam, Azam akaja akapasuka vizuri tu mbele ya Yanga kwenye ngao ilikuwa. Kwa hiyo unaweza ukaona bado watu wana matumaini na nafasi kubwa kumpa Yanga, kwa sababu Yanga ana uwezo wa mtu mmoja mmoja, hata kama mechi imekuwa vipi. Umeona kama mechi kadhaa zilizopita mbili nadhani Aziz Ki anatokea sabu, anaingia anafanya vitu, umeona, japo ni mchezo ambao Yanga huwa wanapata tabu sana kumaliza mbele ya Azam. Kwa hiyo kwangu mimi mazingira yanaruhusu, muda ni mzuri, nyumbani hapo kwa Azam, lakini ndo nyumbani kwa Yanga ambako wamekuwa wakifanya vizuri sana Chamazi. Wamekuwa wakishinda michezo mingi sana na rekodi ya Yanga unaiona kabisa, unbeaten mechi 18 na mchakato wa kucheza mchezo mgumu. Labda hiyo pia inaweza ikawa advantage kwa Azam fatiki mechi ya Singida. Azam amepata muda wa kupumzika hapa kidogo, lakini bado huwezi kutoa bora ya Yanga mbele ya Azam. Hata kwenye mzani bado Yanga Iko juu, lakini mpira una huwezi ukaishi kwenye historia tu, una matokeo yake, na hiyo ni tukio lipya linaenda. Kwa hiyo tukae tusubiri, kila mwalimu na mbinu zake, tuone mbinu zipi, labda mbinu za Tausi zinaweza zikaja kumaliza uteja wa Azam kwa Yanga.
Sawa sawa, tasubiri mchezo huo wa kesho na mahakama ya michezo ya kesho inshallah. Bila shaka atakuletea uchambuzi wa mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tutazame mengineo na tuelekee kule jijini Mbeya ambapo siku ya tarehe 3 Jumapili kutakuwa kuna kibarua, na hii itakuwa ni Ugonile Derby, imeitwa hivyo Ugonile Derby kwa kina Joba, kiwakutanisha Ken Gold ambao wao watakuwa tunaweka wao watakuwa ugenini dhidi ya Tanzania Prisons, na imetoka ahadi jamani. Ukisikia ubaya ubwela huku huku imetoka ahadi, minoti tu itatembea. Mwenzetu Brown Ben Bwana na taarifa kuhusiana na mchezo huo.
Michezo 10, alama 5, nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu. Hii inaizungumzia timu ya Ken Gold ambayo msimu huu licha ya ugeni wao, lakini wamejikuta wakianza vibaya kwenye ligi. Hali hii imewafanya mashabiki wa timu ya Ken Gold kutoka Chunya na mkoa wa Mbeya kuumia kwelikweli na matokeo haya, huku wakijipa nafasi kwamba dirisha dogo watafanya usajili. Lakini mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Ken Gold, huyu namzungumzia Alphonse Maganga Mwambe, ameweka wazi kwamba hawezi kukata tamaa kirahisi, ataendelea kuweka bonus kwa wachezaji wake kila mechi, na mchezo unaofuata wa dabi dhidi ya Tanzania Prison ameamua kuweka mzigo mkubwa zaidi wa kitita cha shilingi milioni 1 kwa timu yake ya Ken Gold ikishinda dhidi ya Tanzania Prison.
Yaani matokeo haya sio rafiki. Nadhani nafasi tulionayo ni nafasi mbaya sana, tupo mstari wa chini. Kikubwa tunaomba dirisha dogo liwahi kufunguliwa ili tuweze kujipanga, tutafute wachezaji wazuri wenye uzoefu. Naona hata wachezaji wetu wanajituma sana, tulisema ni ile bahati ya kuto kupata matokeo.
Unachokizungumza ni kweli, nimesikia unatoa sana bonus kwa wachezaji, lakini wanakuangusha. Bado unatoa bonus ingali matokeo ni mabaya ama una stop?
Hapana, hata kama matokeo mabaya lazima utoe bonus, vocha na nini, ili hata kesho waendelee kujituma, kwamba wajue kabisa kwamba kuna watu kumbe wana uchungu na hii timu. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa uwanjani tujitahidi kupambana ili kuwafurahisha wadau. Kwa hiyo.
Sawa, umesikika vizuri eh?
Watu sasa inabidi waanze kuwa motivate wachezaji.
Bonus ya milioni 1 inatoka kama tu wakiwafunga Prison.
Weka mzigo. Na huyo ni mdau mmoja. Sasa wadau wengine pia wajitokeze.
Tasaidia.
Milioni 1 ya timu nzima, sio?
Yes.
Sasa huyu ni peke yake, yani yeye kama kama moja mbili.
Si hata amesema hata vocha. Jojo, mbona unaanza kuleta mashaka?
Akasema moja mbili ya vocha. Ya vocha. Kwa hiyo moja mbili milioni ni ya vocha.
Mimi nimeuliza ili tu ifahamike wazi kama ni ya watu wote au
Ah, maki umesema milioni.
Kama ulisha
ni ya kila mmoja. Maana hapo maelezo hapajakamilika.
ni ya wote.
Sawa.
Ni ya wote. Na kasema kabisa kwamba haihusiani, si mchezaji akiassist au akifunga ndo atampa. Ushindi wa timu, mkishinda watu wakachukue mzigo.
Okay.
Motisha ni motisha tu, Jojo.
Watakula mpunga.
Sawa.